Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Okay, Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Naikubali Yanga 100%. Nakubali uwezo wa Yanga kwa sababu Yanga ina vitu vingi vikubwa kuliko Simba. Ina mambo mengi makubwa kuliko Simba. Yanga imekosa tu wahamasishaji wa kutangaza vivutio vilivyopo Yanga. Yanga ni sehemu ambayo ya utalii kabisa. Watalii wanatakiwa waje kutalii kuja kuiona Yanga. Lakini kuna shida ya uhamasishaji, that why tunajaribu kuboost uhamasishaji watu wajue. Na nimeeleza wazi, au sio bana, nimemwambia Diamond Platnumz tubeti naye, au sio bana, mimi nataka yeye akubali kwamba Simba akifungwa, yeye maana yake ni Simba. Simba akifungwa anipe mkataba wangu mimi, aniongezee mshahara iwe double, au sio bana. Lakini Yanga akifungwa, au sio bana, mimi namwachia jengo lake au anipunguze cheo kutoka utangazaji, niwe hata mfanyakazi wa chooni, niwe nafanya kazi ya choo. That is, nimemaliza kitu ambacho nachokizungumza kwa sababu naamini Yanga ni timu bora, na kama hamuamini ni kwamba mje mnioji baada ya mechi muone jinsi ambavyo vichwa vya habari vitakuwa vimeandika kwamba Simba wapata muhaho wa haha. Simba wamepata muhaho wa haha. Yes.
Bwana, kuna kauli yako moja umesema yani kuhamasisha kwa Yanga hakuna kitu, ila wewe unataka kufika pale ulizibe ile pengo upambane na Manara.
Yes. So kupambana na Manara. Unajua watu wakiona unataka kuisemea Yanga, unajua unataka kupambana na Manara. Kuisemea Yanga ni kuisemea yale mazuri ambayo yako ndani ya Yanga kwa watu wote. Sasa kama Manara ataona yeye anachukia, atakuja, kila mtu atampa package yake anayoitaka. Mtu kama Manara akija, tutampa package ambayo anaitaka. Unataka package gani? Twende kistaarabu, twende kiovyo ovyo, twende kivurugu vurugu, atachagua yeye package gani ambayo tunaenda. Lakini naamini mimi hakuna mtu anaweza kuisemea Yanga kunzidi mimi.
Wewe una package ngapi za kumpa Manara?
Ndio hiyo nimeshakwambia, nishakupa hizo package kwamba atachagua yeye mwenyewe ni package gani ambayo anaitaka, twende nayo. Lakini kama ni kistaarabu tena kistaarabu, kama anataka kwa vurugu tena kivurugu, kama ki point to point tena kwa point kwa point.
Unadhani Anthony afiti kuwa msemaji wa Yanga?
Anaweza kuwa ana fit lakini hajafikia peak. Umeona bana, ana fit lakini bado kuna magepu yamebakia. Kwa hiyo tunajaribu kuziba kwa sababu sisi ndio tunaumia mashabiki wa Yanga. Yanga inapofungwa tunatukanwa, tunashambuliwa, tunafanya nini? So tunahitaji hamasa. Hamasa huwa inainua mashabiki. Mashabiki wakishanyanyuka wachezaji wanapata morali. Morali ikishakuwa iko kubwa, kocha anabidi aongeze akili akijua kama nikiwa disappoint hawa watu au sio bana, timu inanigeuka. That is so.
Tumeona Dulla Makabila kama timu. Wewe unamwongeleaje?
Asa Dulla kama Kabila ukija kumwangalia ni mtu ambaye anaimba singeli. Waimba singeli unawajua, au sio bwana? Ni mziki ambao una spidi. Kwa kichwa kiko kinazunguka. Yeye ameona kama akihamia kule atapata kahela kokote na kila kitu. Lakini naona kule ni patupu kwa kweli. Ameenda kujichanganya tu. Kwa mimi naona siwezi kuhama Yanga kwa sababu Yanga ni timu ambayo nimerithishwa na babangu. So naitetea Yanga. Au sio bwana? Hapo nyuma nilikuwa sitaki kabisa kusikia mambo ya Yanga. Lakini sasa nimeona ni bora niivae tu timu ya mzee wangu, hata yeye mwenyewe huko alipo aone kabisa mtoto wangu ana support Yanga. Yanga bingwa, Simba hakuna kitu. Au sio bwana? Simba kishakutanaga na Yanga anaonekanaga anakuwaga ni manunu.
Manunu.
Manunu kale kambwa kama nyoka, tumbwa tudogo tudogo tu. Ndo Simba huwa anakonda anakuwa manunu. Manunu FC tunawapiga kama tumewazaa. That enough.
Tabili hapo ngapi ngapi?
3-1. Wala hiyo usiulize rangi ya mkaa. Ni 3-1 na kufa au sio bwana? Simba. Yanga 3, Simba 1. Biashara imeisha.
Kama wanabisha wale pale waite watu wa Simba wale pale. Roho zinawadunda sasa hivi. Hawa roho zinawadunda.
Watu wa Simba.
Roho zinawadunda si yule pale. Kwa hiyo kiufupi hata tarehe 25 sisi tushachukua. Tushachukua, tunasubiri kukabidhiwa tu.
Nasema?
Tushachukua, tunasubiri kukabidhiwa.
Sikia mwanangu.
Nakwambia tushachukua, tunasubiri kukabidhiwa.
Tarehe 25.
25.
Tushachukua.
Tushachukua.
Najiamini nini?
Tunajiamini nini? Si umeona pila? Pila lile pila mpili.
So pila biliani, pila mpili.
Pila mpili.
Si umeliona pila mpili lile? Weka hapa tupa kule nini, kila wakifanya hamna. Kuta lile nondo. Sasa kuna nini sasa?
Yaani wananchi wamempiga mnyama mbele ya rais.
Rais mbele Yaani sio mara moja.
ya mama.
Sio mara moja mbele ya Magufuli, mbele ya nani, mbele ya nani, sisi tunapiga tu. Yaani hata kama rais leo ataahirisha wakiweka mwingine, wakienda pale tunapiga. Kwa hiyo tupo hivyo yani.
Hebu mshukuruni sana Mzee Mpili. Mzee Mpili amewapa ujiko sana sasa hivi.
Ametoa hamasa kweli, tunamshukuru. Hamasa zile ndo zinatakiwa kwenye dabi. Dabi ukienda kinyonge na kwa sio poa, lakini kama vile ina maana hata sasa hivi ina maana tunaweza kuhesabu wao ndo underdog sasa. Si ndio? Sisi tunaenda kama, sijui umenielewa. Kwa hiyo wao wanakuja kama underdog. Tuna morali kusema ukweli. Morali ipo, ndio maana unaona. Na tuwaambie ukweli, tukifua jezi zetu tunazisubiria zikauka tunavaa kwa ile furaha tuliokuwa nayo. Hata wakisema wanavaa kila siku, sisi tutavaa kweli kila siku. Tunafua jioni, asubuhi tunavaa. Si zetu.
Wananchi hao.
Wananchi.
Mzee Mpili kashatangulia Kigoma.
Sina uhakika kama yupo Kigoma.
Kashaenda tayari kuweka mizizi.
Hajaenda yeye, lakini wanajeshi wake washafika. Kwa hiyo tushamaliza kwa ufupi, tushamaliza.
Mzee Mpili bwana, zile nazi bwana wanangu. Zile nazi.
Zile nazi?
Nazigonga gonga sana nazi.
Ile editing wamesema yeye mwenyewe hajavunja nazi. Yeye anatuma watu wake. Yeye anatuma, ndio maana nakwambia ana watu. Ana watu. Kwa hiyo sio yeye sio mfanyaji. Ana watu wake ambao wanaofanya. Kwa hiyo hata kama wamevunja nazi sijui, sina uhakika. Lakini kama nilivyokuambia kwamba dabi inahitaji morali nini, amini naweza nikasema nini, Ile kujipanga na ile hamasa, namaanisha hamasa.
kujipanga.
Kwa hiyo hata ile Mzee Mpili anafanya hamasa. Kwa hiyo na sisi tumehamasika kweli.
Wewe Mzee Mpili ana mikoba kabisa.
Sina uhakika. Yaani uhakika huo sina kusema kweli. Yaani sina uhakika. Lakini hamasa ya Mzee Mpili nimeikubali. Kama anavyosema Haji kwamba wao wachezaji wa kuokota okota. Wewe unafikiri Yanga kuna mchezaji kaokotwa? Si kila mchezaji amesajiliwa. Hata kama kiasi kidogo sasa amesajiliwa. Ile ni hamasa. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa nini Haji kasema watu wa kuokotwa, ukapaniki ukasema wameokotwa kweli, wale hawajaokotwa. Yaani zile ni hamasa za dabi kukushusha, si ndio? Ili mtu fulani apande. Kwa hiyo sisi Mpili ametupandisha ili watu fulani wameshuka. Kwa hiyo kawaida. Kawaida si watu wa mpira tunajua hivyo vitu.
Tarehe 25 ngapi?
Tarehe 25 Yanga Afrika katika mechi kubwa washindi nyingi. 1, 2, lakini naweza nikasema game ile itaisha 2-1.
2-1.
Anakufa 2. Ila atapata 1.
Nyama.
Atapata 1.
Nyama 1.
Mnyama atapata 1 ila nitampiga 2. Yaani kwa hiyo game itaisha 2-1. Mimi nipo hapa, utakuja utaniambia. Au nitakupa namba yangu ya simu utaniambia. Tarehe 25 tunabeba kombe, tarehe 26 tunarudi. 2-1 game inaisha.
Neno la kumwambia Manara?
Sina. Namkubali tu kwa sababu gani analeta challenge katika soka, ila apunguze matusi, maneno ya jeuri. Unajua matusi hayafai katika mpira. Kuna maneno ya kuongelea mpira, lakini sio matusi. Unaposema sijui hawa takataka, sijui wa kuokotwa, sijui nini, inakuwa sio vizuri. Kuna maneno hata sio wasemaji wetu tunaona wanaongea kistaa. Hamna siku mtu alosema sijui hawa sijui nini, hakuna. Yale maneno, kuna watu wengine hawajui mpira watahamaki. Kwa hiyo tutatengeneza uhasama baina Simba na Yanga, aliyakuwa sisi ni watani, sio maadui. Ndio maana unakuta hata hapa kazini tumewafunga Simba, lakini nikuonyesha clip kwamba tulikuwa tunafurahia juzi na watu wa Simba, yani kiamani tu kwamba tunapiga story, tunaruka huko ndani kwanja nini, na watu wa Simba furaha, lakini tungekuwa maadui maana yake asubuhi tungepigana nini ya sisi watani, so maadui. Kwa hiyo kuna maneno mengine tupunguze tunapozungumza katika tusiongee, yani tusiongee sana tukiwa na furaha na tusiongee pale tunapokuwa na uchungu, kwa maana utaongea vitu vya ovyo. Kwa hiyo ndio hilo ninalomwambia tu. Kama nimemkosea basi anisamehe, paka mimi mdogo wake. Au naweza nikasema mimi ni mdogo wake, sio umri wa mwanae, ni mdogo wake. Tuongee vitu vizuri. Sisi ni watani, so maadui. Karibu, karibu, karibu Kigoma. Kama wanabisha wale pale waite watu wa Simba wale pale. Rose na wadunda sasa hivi. Hawa Rose na wadunda.
Watu wa Simba.
Rose na wadunda, si yule pale. Yule pale, yule mwite yule. Rose na wadunda.
Unaambiwa Simba Rose na wadunda huko, au sio? Rose na wadunda. Mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari kwema?
Kwema.
Harakati?
Harakati fresh tu.
Maeneo haya vipi?
Fresh. Yaani nakwambia yani hiyo tarehe 20 ngapi tunawapiga yani 2 buyu.
Tarehe 25.
2 buyu. Yaani tunawanyanyua nyanya tunabakisha mapempasi. Kwanza mimi ninavyopenda Yanga mpaka naumwa yani. Sili silali kwa ajili ya Yanga.
Napenda Yanga mpaka unaumwa.
Yaani naipenda hata ifungue hata magoli 100 lakini mimi niko pale pale.
Habari ndio hiyo.
Safari hii mnyama analiwa.
Yaani mnyama ni tunamkata wenyewe na yani hatumkati na kisu, yani na kiwembe tunamnyonyoa yani kana anavyonyonyolewa mbuzi.
Naambiwa sasa hivi Yanga mnajeuri, juzi mmempiga, mmemla mnyama mbele ya mama.
Yaani wale wanatuonea sana kila siku. Wanatuonea na sasa hivi mvua haijanyesha ndio maana tumewanyanyua. Wale ukiona mvua yani lazima tunyanyue sisi, lakini sasa hivi na sisi hatutaki kuwalegezea na sisi tunakuwa ngangali. Kwa hiyo yani kila siku wanatunyanyasa, yani wakifunga tu wanatunyanyasa. Kwa hiyo na sisi tumechoka. Kwa hiyo ndio maana sisi sasa hivi tupo ngangali yani. Na nakwambia yani wiki hiyo kesho kutwa hapo lazima tuwanyanyue. Yaani kama wao mnyama wao, yani watampata baharini, Spenko ndo ataenda kumkamatia. Spenko yani.
Sema mzee Mpili mmeshamtanguliza Kigoma.
Ndio tumemtanguliza, lakini ndo yani mnyama wao anaenda kumpata Spenko siku hiyo. Yaani wajiandae tu wachukue nini ile ngalawa ndo akaizibe kule Spenko. Wataikamata.
Watu wa Yanga sasa hivi
tupo juu juu. Yaani kama dege la Obama yani. Yaani Samia, yani bwana angekuja ni mapema sana Mama Samia. Yaani kuingia mama tu na Yanga ipo juu. Yaani mama huyu yani sijui hata tumpe nini yani.
Niambie kinachowapa jeuri watu wa Yanga ni nini sasa hivi?
Yani amna, yani kwanza sisi sio majeuri yani kiufupi. Alafu yani sijui hata nisemeje yani. Yani timu yetu ipo vizuri. Alafu yani kwanza sisi hatuna ile mambo yani ya kelele kelele yani kama yani wao yani Simba. Yaani Simba wana kelele afu wanajeuri. Alafu sisi tunajua sisi hatujazoea ndumba. Ndumba sisi hatuziwezi yani. Ndio maana yani na yani huyu mama huyu yani naomba yani hata miaka yake yani kama ikipotea yani aendelee. Yaani ndio hivyo tu.
Sawa sawa.
Yani Yanga tupo juu na lazima tumuue mnyama. Yaani Spenko anaenda kumkamatia.
Unajua Simba wanakusikia.
Hata wakinisikia fresh tu. Yani tunacheza nao yani. Nani sasa hivi hatutaki kuwaachia kabisa. Yaani washatuonea sana, yani wametuonea sana. Kwa hiyo sasa hivi tumechoka. Ndio maana yani sasa hivi na sisi tuwe nganga, yani tuyanili, yani huyu nani huyu? Huyo alotangulia huko, huyo baba yetu huyo. Yani sita nisemeje yani. Yani akae yani fresh kabisa, yani moyo wake yani auweke burudani, yani aone kama yani magoli yani yanaingia. Yani anakuja magoli yani kama mvua. Yani magoli kama mvua yani. Yani nawatakia yani safari njema, waende salama na warudi salama na ushindi yani wetu.
Wananchi wanachukua ushindi
Tunachukua ushindi na tawi letu lile pale, yani ile ndio kambi yani. Yani ushindi tunachukua sisi yani wana Yanga. Yani sisi ndio wana Yanga ndio tuseme yani wao tumewakaribisha tu. Yani tunawakaribisha yani. Kwa hiyo yani ushindi wetu.
Shukrani sana.
Yani watufunge wasitufunge lakini ushindi wetu, lakini tunaamini tunafunga. Yani magoli mawili buyu. Habari ndio hiyo.
Haya, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zakia.
Zakia.
Mama Asma na nimeolewa.
Wewe hauko single?
Ni mimi sipo single, yani mume wangu yani chibichi mwenyewe yani sasa kalala yani.
Umeshamhudumia?
Nishamhudumia ila yeye naye si ndio yupo kundi la wanyama au wa shamba tu.
Shukrani sana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya DiamondPlatnumz.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.